Kwa hivyo tungetaka nchi nzuri, nchi yenye heshima. Ukiingia kwa chief unaongeleshwa vizuri, ukienda kwa county commissioner unaongeleshwa kwa heshima. Sisi watumishi wa umma tumekuwa watu wa kiburi, tumekuwa watu wa kuongelesha wananchi mbaya, na hiyo sio halali, kwa sababu sisi tunalipwa kwa sababu ya kodi ambaye wananchi wanatoa. That is the policy of this administration. Hatutafanya kama wakati wa zamani. Wakati hapo ile utawala ambao umetoka, katika huo utawala ulikuwa unalazimisha watumishi wa umma kujiingiza katika siasa. Wanaambia machifu waende wakapige siasa ya vyama, wanaambia ma OCS na maafisa wa polisi waingie katika siasa. Siasa itafanywa na wananchi kupitia viongozi wao wa kisiasa. Kazi yetu kama watumishi wa umma ni kupatiana huduma kwa wananchi, na tukipatiana huduma mzuri, hawa wananchi watachagua hii serikali tena. Lakini hatutatuma maafisa wetu wa serikali kuenda kufanya mambo ya siasa. Kazi yenu mkiwa maafisa wa polisi, maafisa wa ngao, ma chiefs, ma county commissioner, ni kuhamasisha wananchi kuhusu miradi ya maendeleo ya serikali. Kwa mfano, tuko na mradi wa kuandikisha wakulima ili wapate mbolea. Hiyo ni kazi ya chief, kuambia wananchi wale ambao ni wakulima wajiandikishe ili wapate mbolea. Kazi yako ukiwa chief, ukiwa ACC, ukiwa DCC ni kuhakikisha kwamba juhudi ya serikali ya Kenya Kwanza kuhakikisha kwamba watoto wetu wote wameenda shule. Kazi hiyo ni kazi ya chief, kuhakikisha hakuna mzazi ambaye ameweka mtoto wake nyumbani. Vile vile kazi yetu ni kuhakikisha kwamba kuna usalama wa kutosha. Tukiweka usalama, tukihakikisha watoto wetu wamesoma, tukihakikisha wakulima wamehudumiwa, wamepata mbolea, tukihakikisha ya kwamba kuna utulivu, serikali hii itachaguliwa mara ingine kwa njia ya urahisi. Lakini sisi tusiende kusema usichague huyu, usichague ule. Kuna viongozi wa siasa watafanya hiyo kazi. Kwa hivyo mimi nataka nishukuru kwa sababu nimefika hapa kuona kazi ambayo imeendelea hapa, na vile vile nimefika hapa ili nihakikishie Mheshimiwa Alice na timu yake ya kwamba tutamuunga mkono, tutaunga mkono MCAs wetu, tutaunga mkono wale viongozi wengine kuhakikisha ya kwamba tumewasupport ili ile mambo waliwaambia watawafanyia watimize hiyo mambo. Si namna hiyo? Si Alice alisema ataimarisha usalama? Si tukimpatia magari ya polisi usalama utaimarika? Kwa hivyo that is why we have come here. And number two, and finally, I have come here to inform the officers who are working in the public sector that this administration expects efficient delivery of services. We have decided to implement the government policy on zero tolerance on corruption. Therefore, no member of the public service, no officer is supposed to demand bribes from members of the public to offer services that are supposed to be offered free of charge. Tumesema hivi, lazima tutekeleze agizo na sera ya serikali hii ya kuhakikisha kwamba hakuna maneno ya rushwa katika ofisi za serikali. Hakuna ofisa wowote wa umma ako na ruhusa kuitisha ongo ili Apatiane huduma ambaye inatakikana kupatianwa bure. And in case a certain service requires the payment of statutory charges and fees which are gazetted, then the service charter must provide the services where government fees are applicable. The government has directed there will be no payment of government fees in cash again. All payments must be done electronically so that to ensure that we do not have a corrupt environment. Mmeona katika hii mwezi nimekwama pale mahali kunaitwa Nyayo House. Si mmeona hapo? Hapo watu walikuwa wameumizwa kwa siku mingi wakitafuta vyeti vya kusafiri ng'ambo. Wengine wako na watu wagonjwa ambao wangetaka kuwapeleka ng'ambo kupata matibabu. Wengine wako na watoto ambao wamepata nafasi ya kusoma kule nchi za ng'ambo. Wengine wangetaka kwenda biashara. Na kwa muda mrefu kumekuwa na ukora, utapeli na wizi na kunyanyasa wananchi pale na mambo ya hongo. Na pale tumesema wale watu wote ambao walikuwa pale Nyayo House wanatesa wananchi, tumewaondoa pale, wengine tumewashika, tumewapeleka mahakamani, na tumesema hakuna broker yeyote, hakuna broker anatakikana kuwa pale Nyayo House. Na mumeona kumeanza kuwa safi kidogo, na mambo bado, wakora wote na wezi wote wafanye vile kulisemekana. Ni mangapi? Ni mangapi? Si namna hiyo? And there is no apology about that. Hapo hakuna kitu ya kupembelezana. Wau mtu ambaye anaibia mtu ambaye anatafuta cheti cha kusafiria ili akatibiwe ugonjwa hatari kama kansa, anamnyima hiyo passport kwa sababu hana hongo, anamuua. Huyo mtu anakufa kwa sababu hajapata passport. Hakuna tofauti ya mtu kama huyo na wale magaidi ambao wanaua watu. Kuna tofauti yoyote? Kwa hivyo sisi tumetoa kiboko. Mheshimiwa Rais ametoa amri na sisi tumetoa kiboko. Wezi wote, mambo ni mangapi? Mnakubaliana na hiyo maneno? Waende wasiende? Wakora waende wasiende? Wapotee? Waende wakiendanga? Waende one way mpaka hata ile safari? Bas, so we will not tolerate corruption, and we mean business. We mean business. You want to try our resolve, try asking for a bribe. We'll get hold of you. We will make sure that you become an example to the rest of the people of your kind.